Na mtazamaji, siku ya Ijumaa Wizara ya Leba ilikamilisha matibabu ya kisaikolojia kwa watoto wanane waliookolewa katika msitu wa Shakahola. Wanane hao ni miongoni mwa watoto 11 walionusurika funga ya mauti iliyoongozwa na mhubiri Paul Mackenzie ambaye ni kiongozi wa kanisa la Good News International na ambaye sasa anakabiliwa na tuhuma za kutendea watoto ukatili, kuendeleza itikadi kali na mauaji ya halaiki miongoni mwa mengine. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, anaarifu.
Kikosi cha NTV kilifanikiwa kuingia katika nyumba hii inayowapa watoto hawa nuru. Macho yetu yalikumbana na taswira ya watoto wanane wanaopokea matibabu, lishe bora na matibabu ya kisaikolojia hapa Malindi, kaunti ya Kilifi. Hawa ni baadhi ya watoto ambao waliokolewa kutoka mikononi mwa himaya ya mfungwa mauti na itikadi kali ya Kasisi Paul Mackenzie, ambapo waumini hushawishiwa kuamini kufunga hadi kifo ni njia ya kukutana na Yesu. Baada ya tukio la kutisha katika jinamizi la msitu wa Shakahola, watoto hawa wangali na kiwewe na hali ya mshtuko.
It is quite a horrific experience to see your friends dying, to see your relatives dying, and more so your intimate friends dying, and family members as well. More so your siblings, because here we have some who have lost brothers, sisters, mothers, fathers, among others.
Operesheni hiyo iliyokuwa watoto 11, watatu kati yao waliruhusiwa kwenda nyumbani pamoja na mama na jamaa zao. Yamkini mama zao ni miongoni mwa waumini waliokuwa wameshawishika kutoka makwao Kibwezi, kaunti ya Makueni, na kusafiri na watoto wao wadogo hadi Shakahola kujiunga na ibada za mfungo wa mauti. Hadi sasa watoto wanane bado wako kwenye nyumba salama, kwani jamaa zao zingali kutambuliwa.
Still have close, exclusive counseling, which will bear fruits and try to bring to normalcy or help the children cope with the reality of realizing what has happened.
Wizara ya Leba ilituma matabibu wawili mashuhuri kutoka Nairobi ili kuungana na wengine watatu wa Malindi katika kutoa msaada wa kisaikolojia kwa watoto hawa waliokongwa na itikadi kali wakiwa mikononi mwa wazazi au jamaa zao. Baadhi ya jamaa zao walinusurika, wengine wakafa. Helen, mwanaharakati wa kutetea haki za watoto kaunti ya Kilifi, amekuwa macho zaidi katika kuhifadhi watoto wakati jamaa zao wakiwatafuta.
Wenye wanazunguka hapa wakitafuta watoto ni wazee. Where were they during that time? Juu mimi naona hawa wamama kuenda huku Shakahola and all. Unajua ukini abandon na watoto watano wa sita, na ili hali hao watoto ni wetu, mimi na wewe tushirikiane tu raise, na umeniachia peke yangu. Nikipata mtu pale ananiambia atanipea any support, nitakimbilia hapo. Hapa mimi sijapata hata wamama watano.
Msichana mmoja na wavulana 7 wenye umri wa kati ya miaka 8 na 17 ni miongoni mwa watu 46 waliokolewa kutoka kwa saumu hii ya kujitakia ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya watu 110, huku idadi ikitazamiwa kuongezeka wakati serikali itakaporejelea ufukuzi Chakama. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.